Bwana Mongella, umesema mtu atapigwa 10,
Yaani naweka ahadi, natunza hii clip.
mwananchi huyu
Yanga. Kwanza nisianze na Yanga, Mamelodi Sundowns.
Masandawana.
Sandawana anacheza na hawa wanaitwa wananchi wazee wa mipango. Hii mechi ikiacha kutoa goli 10. Tunza hii clip blaza.
10 plus 10.
10 plus ikiacha kutoa. Wewe mwanasheria wako, mguu wako mguu wangu, showroom unachukua gari ya kutembelea ya kifahari isiyopungua milioni 60 kwenda mbele.
Bwana mimi naitunza inaisave hii.
Narudia tena. Yanga akiacha kufungwa goli 10 akavuka hii hatua akaenda nusu fainali, hiyo zawadi sitaki kumpa mtu mwingine yoyote, namuogopa Mwenyezi Mungu.
Mfano akafungwa moja.
Mmoja anafungwa wapi?
Yaani mfano akafungwa moja sasa.
Mmoja anafungwa wapi?
Nije nichukue gari ama?
Blaza akivuka, yani hata kama amefunga, yani vyovyote, yani moja. Mamelodi gani unawazungumzia? Sio Mbagala. Hawa Mamelodi wa South Africa.
Brazilian.
Unajua unaweza kusema Mamelodi kumbe wa Mbagala.
Caballero. Nazungumzia Caballero, the Brazilian.
Ah, ndio hao. Kama ni wale wa South Africa. Wewe njoo na mwanasheria wako, mguu wako mguu wangu, showroom, unachukua gari ya kutembelea.
Bwana Mongella, mimi naipeleka Oysterbay, naipeleka Oysterbay.
Tunza hii clip, tunza. Alafu usitafute hata shida kuja na polisi. Mimi nipigie simu na kuja mwenyewe blaza.
Unanifuata?
Ah, nakufuata nakupa ndinga ya kutembelea. Wamevuka hapa, wamekosa goli 10.
Aina gani?
Gari ya kutembea unachagua yote yenye thamani ya milioni 60.
Milioni?
60, 60.
Mtu akila 10 plus.
Yaani akikosa 10 plus na akavuka. Tena akivuka na kuongezea na zawadi. Kuna mtu nimempa kiwanja. Umenielewa? Wewe nitakumilikisha kitu kimoja kikubwa mjini, utakuwa na heshima zaidi blaza. Chumvi. Tunza hii.
Bana, huyo ni Mongella Simba. Wananchi bila shaka mmeisikia hiyo ahadi ambayo ameweka mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Chumvi ya mawe. Mwananchi akifungwa goli 10 kwa idadi ya goli 10 au akifanikiwa kuvuka hapa, wananchi hamtakiwi kuniangusha hata kidogo, kuhakikisha kwamba naendesha huu mkoko mimi. Sare na kule na wenyewe pia hivyo hivyo nao wakipata ushindi katika kiwanja cha kwao. Mimi nataka nifahamu, katika miaka ya karibuni mmekutana katika African Football League hapa mkitoka 2-2 kule 1-1. Kwa namna ambavyo mmecheza nao, wao walikuwa wanakosa wachezaji takriban 4. Sasa hivi wamerejea. Uone hii haiwatishi?
Nimeshazungumza takwimu hazichezi mpira blaza. Wydad Casablanca ukija kwenye takwimu wana takwimu kubwa sana, lakini wametoka kwenye michuano hii. Yaani takwimu hazichezi mpira, na mara nyingi ukibeba takwimu ukaleta kwenye mpira wa miguu zinabaki tu kama kielelezo, lakini sio majibu. Ukija kwenye takwimu kuna timu zina takwimu kubwa lakini zimedondoshwa. Umenielewa? Mimi nazungumzia mipango blaza. Mipango ndo naizungumzia.
Kama ipi hiyo?
Mipango anaelewa. Sio utakuwa kiongozi mkubwa wa timu kama Simba hujui mipango, unakaa pale ufanyaje blaza? Unakaaje pale kama wewe mipango hujui? Toka nje huko hujui vitu, watu wakusaidie.
Lakini si ndo mnasifika ni mamasta, viongozi wenu ni mamasta kwa mipango.
Umenielewa? Sasa mamasa bila kumwambia, hoja kuona masa anapigwa sehemu yake hapo hapo. Sasa ile tabia unachokoza ugomvi, unasema mimi nikishuka pale na wanangu kama sita ndo siku na yakanyaga wanao hakuna, na unakula vikombe vya kutosha. Yaani lazima ujue unachokoza ugomvi, unapiga simu, oya mwanangu mpo, mpo. Usijifanye mimi nashuka pale naenda kutafuta watu, unakuta wanao wote wameenda kwenye mitikasi. Hii ndio nafasi pekee ya viongozi wa Simba kutengeneza mipango tuweze kuvuka hapa. Achana na hawa jamaa zetu wengine hiyo level waliokuwa nayo. Huko sio kwetu bwana.
Mshavuka.
Ah, tushavuka huko, hayo mambo sisi hatupo. Ndio maana unaona jamaa anashangilia. Jana umeona walivyotajiwa pale. Yaani ghafla kilo 50 zimepungua. Wasikia Mamelodi hapo, sisi tunamtaka Ase Kimomase, ndio tulikuwa tunamtaka kwa sababu ana undugu na Aziz Ki. Yao yao ana undugu nao. Timu nzima Pacome ana undugu nao. Kwa hiyo wao wakikaa nao tutapanga. Wao jamaa anaona wewe umemkanda mtu goli 4 za maajabu hapa wakakupa hapa Mamelodi. Ukileta makilikili wenyewe wanayajua. Kija upande wa pili wenyewe wanajua. Kipigwa counter attack hapa na kibamba mtu anayo kamba. Tutashuhudia mengi. Mechi mbili unaweza tukaona goli 10.
Tunashuhudia?
Mengi, mechi mbili goli 10 naziona. 10 ile 10 plus.
Masandawana. Kwa Mkapa mtu anakula 5 kule.
Blaza, anaweza akapigwa hata 7 sio 5. 5 mbona unapunguza? 5 unaubia nao hawa? 7 plus.
Wewe unavyojua ile Mamelodi kikosi chao, maana najua kuna wachezaji unawafuatilia, itakuwaje?
Kuna muni mmoja anaitwa Morena yuko pale. Kuna mtu anaitwa Peter Shalulile, mzee wa kuchomekea.
Kwanza wewe jiulize tu akili ya kawaida tu, hata sio ya form 4. Yule William unamfungaje? Yule William unamfungaje? Kwa forward yupi? Blaza, tusidanganyane.
Forward Sigwede.
Yule mechi 42 goli 1.
Mtazamaji wa Spoga, pisha mbele huko pasha kwa kubaya. Muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado. Bwana, nimeanguka mpaka Mbezi hapa kuja kuzungumza na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana Mongera, niambie mtaalam, naona umekula skafu fulani hivi nyeusi.
Kama kawaida mimi kutupia kwangu kama kawaida fresh mwanangu.
Kwema?
Mambo aise, Mungu anasaidia.
Mambo anasemaje? Bwana, jana tulikuwa tunacheki draw tukasema mara pap. Mmepewa bwana mtu ambaye mna uzoefu naye, mmemzoea sana. National Al Ahly. Kwanza tuanzie ile katika ile draw baada ya kupangwa na Al Ahly, kitu gani kichwani ambacho kilikujia?
Simba target yetu haikuwa Al Ahly. Sema tu kwa sababu imetokea, na unajua Simba ni kama vile mtu anapokuwa vitani. Ukiwa vitani yani wewe uchagui, unatetea nafsi yako. Kwa hiyo sisi alivyokuja Al Ahly, tukaona kawaida, yani hatujashtuka sana, lakini pia nitumie nafasi hii kuambia viongozi wa Simba, huu ndio wakati muafaka wa kuamka sasa hivi na kutengeneza mipango. Unapotengeneza mipango ndio una uhakika, kwa sababu hapa ukipigwa, yani hapa ni mtoano. Umenielewa? Haijalishi umempiga mtu goli 12, akikupiga 14 umeondoka. Huu ni mtoano. Kwa hiyo viongozi wa Simba waache kukaa maofisini, watoke wafanye mipango. Umenielewa? Ndio muda wa kuanza kuistadi Al Ahly, mapungufu yake ni yapi, tunawezaje kushinda nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Hili ndio jambo kubwa. Kwa hiyo Al Ahly hawatutishi, lakini tukichukulia kwamba hawatutishi ni timu ya kawaida, tunaweza tukachezea kule na tukachezea hapa. Lazima tujue kwamba wakija hapa tuna wakanda nyingi, wakienda kule tunazuia ili tuweze qualify kupita hii hatua. Kwa sababu hii hatua sisi haitutishi. Tulikuwepo hapa sisi, tuna focus mbele, hatufocus hapa. Yaani target zetu sisi hatutaki kuwaza mita 100, tunawaza mita milioni 100 mbele, sio mita 100. Kwa hiyo Al Ahly sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri, watu wanalipwa hela nyingi, lakini viongozi waache kukaa maofisini. Tengeneze mipango mapema hapa, sio unasubiria mpaka mechi ndio unatengeneza mipango. Au kamwe, yani sio unatakiwa tutengeneze mipango sasa hivi mapema. Wale wakija wanakandwa hapa, wanakandwa kwao, shughuli wanatoka, tunamtafuta huyo anayejifanya katokea mbele wewe.
Unadhani Mongera inaweza ikawa rahisi kwa sababu Al Ahly anaweza akawa mbovu huko anakotoka, lakini akifika katika hatua hii ya kitu kitu, hatua ya mtoano, huwa anakuwa mbaya sana, unamkamata fainali. Unadhani ni rahisi hivyo?
Yaani kwenye mpira wa miguu chochote kinawezekana. Kuna timu hapa inashinda kila siku hapa. Haina hata wachezaji wa hivyo, lakini wanashinda kwa mipango. Na ipo tunaijua hapa wanaongoza ligi kwa mipango tu. Al Ahly anaweza akawa mzuri sana, kashafungwa mara kibao hapa. Kashasuru mara kibao. Blaza, ukiweka mipango sawa, hata aje Barcelona hapa anaweza akafungwa fresh tu. Liver anaweza kakanyaga hapa kaweka mipango na akala chuma akaondoka Na sio swala la kuuliza.
Mkapa hapa. Mnyama huyu.
Yaani mnyama huyu unayemuona goigoi huyu, watu wanamuita goigoi. Kwanza mnyama akifika hatua kama sasa hivi zinaanza kutanguliza kucha mbele. Alafu ile meno yake si unaijua ilivyo ile, inakuwa kama msumeno, yani namna hii anatoa kama ni kipande cha kichwa, moyo anaondoka nao.
Anang'ata.
Yaani sisi tunataka tuvuke hapa. Sio hapa. Yaani hapa tumeshazoea, tunataka tutoke hapa twende mbele blaza. Sio hapa, yani huku sio sehemu yetu. Yaani sisi sio wa kutegemea kula nusu kilo ya wali au pilau. Sisi tumezoea kula ng'ombe mzima.
Mongera, takwimu zinaonyesha kwamba mmekutana mara 6 na mara 3, kwa maana mara 2 mara